Wangapi wananifahamu? Wageni wote mliotutembelea mnaweza mkasimama. Simama tusalimiane hivi. Wageni simama juu. Mshangilie Mungu kwa ajili ya wageni wote. Wageni wote mshangilie Mungu kwa ajili ya wageni wote. Amen. Hawa ni wageni ambao ni majirani zangu. Baraka upo? Baraka yuko kanisani leo? Ni wazazi wa mtoto wangu anaitwa Baraka. Nafikiri ametoka tu. Karibuni mkae mama. Ndugu zangu, hapa ndio nyumbani kwetu. Mkiona napotea sana kule mtaani, huwa nakimbilia hapa madhabahuni. Amen. Nimetafuta sana maisha nikaona kumbe nimtafute Mungu maisha niachane nayo. Haleluya. Nikaachana na maisha nikaona nimtafute Mungu kwanza, awezaye kufanya mambo makuu na ya ajabu zaidi. Naomba nisaidie jina la yule kijana anaitwa nani? Unaitwa nani mtoto wangu mwingine? Juma eh? Juma, ibada ikiisha nione nina zawadi yako. Amen. Nina zawadi yako. Juma alipotea njia akiwa usiku, ametoka matembezini akapotea njia, akajikuta ameingia sehemu sahihi kanisani. Haleluya. Akaingia kwenye mkesha, alikuwa na ujana umemkamata, alikuwa amepiga vyombo. Sema amepiga vyombo. Juma alikuwa ananesa nesa, Juma alikuwa anayumba. Tukamwambia upo sehemu sahihi. Tuliyaombea maji, tukampa Juma akanywa maji. Juma alinipigia simu akaniambia hana kiu ya pombe kabisa. Juma amesema hana kiu ya pombe tangu siku ile ya mkesha. Haleluya. Turudi kwenye neno. Kwanza nipende kuwapongeza wote ambao mmefika ibadani, lakini pia mmependeza. Amen. Wote mmependeza sana, lakini Esther amependeza zaidi. Mwenyewe ameanza kusema kabisa kwamba leo nimevaa ndefu kuliko yote. Ale amechagua kabisa. Sasa na mimi nikajikuta sio kabati eh? Na mimi mwenyewe ninabebelea, si unaona? Tuvumilie. Amen. Anasema hawezi kutembea nayo inamwangusha kwa sababu ni ndefu zaidi. Lakini amependeza, si ndio eh? Chapia Yesu makofi mengi. Naomba nisomee kitabu cha Yeremia 1:5. Chapchapu 5 mpaka 9.
Kitabu cha Yeremia, sura ya kwanza na mstari wa 5.
Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 5.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
kabla sijakuumba
kabla sijakuumba
katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, Nimekuweka.
katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Simama kidogo taratibu. Kabla sijakuumba nalikujua. Amen. Hapo ulipokuwa unaishi, hapo unapotembea, hapo unaposoma Biblia, hapo ulipokaa, kabla Mungu hajakuumba alifahamu ipo siku utakaa hapo. Alifahamu iko siku utasoma Biblia. Alifahamu ipo siku utaingia lango la ushindi. Alifahamu ipo siku utamtukuza Bwana. Haleluya.
Yes.
Kiswahili kingine kizuri kinasema kabla sijakuumba. It means kwamba kabla baba yako na mama yako hawajaambiana I love you dear, Mungu alikujua.
Amen, amen.
Hello? Ndio maana ya neno kabla sijakuumba. Kitendo cha uumbaji wa binadamu ni kitendo cha baba na mama au kitendo cha watu wawili jinsia moja kukutana na kufanya kile kitendo, ndio ukatokea uumbaji. Kuna mtu ananielewa? Sasa just imagine kwamba neno la Mungu linasema kabla sijakuumba. Yaani kabla hawa wapenzi wawili hawajakutana, Mungu alifahamu kiko chuma kitazaliwa pale Sanya Juu kwa Mzee Kilio.
Come on.
Mungu alifahamu yuko chuma atazaliwa pale Kilimanjaro. Mungu alifahamu kwamba hawa wazazi watakutana, watazaa simba jike atakayekuja kulisema neno la Mungu katika madhabahu.
Amen, amen.
Kaka, hii maiki ipe panchi. Haleluya. Alifahamu. Sasa kabla yule mama hajatoka alikotoka, najaribu kuweka sawa ili uelewe kwamba kwa nini kabla sijaumbwa. Amen. Kabla hajatoka alikotoka, kabla hajakutana na yule baba alipokutana, Mungu alitambua kwamba watazaa raundi ya kwanza, watazaa raundi ya pili, watazaa raundi ya tano, atazaliwa mtoto ambaye atakuwa prophetess.
Come on. Atazaliwa mtoto ambaye atakuwa ni nabii wa kike, atakaye kwenda Kahama, atakaye kwenda duniani, atakaye kwenda ulimwenguni, akamtangaza huyu Yesu. Kabla sijazaliwa na alikujua.
Declare, declare.
Usifanye majukumu yasiyo ya kwako. Tunajipa kazi isizo za kwetu. Kabla sijakuumba na alikujua. Kila unachokipitia sasa hivi anakijua. Uchumi mgumu anajua. Ndoa ngumu anajua. Utazaliwa mzima uwe mlemavu anajua. Anajua. Atakupitisha huku, atakupitisha kule, anajua. Ndio maana anasema kabla.
Declare, declare.
Kabla sijakuumba nalikujua. Kuna watu wanajidai wanatujua sana. Ukipita mtaani, mtumishi, nakujua. Unijui. Anayenijua ni mwanaume mmoja tu aliyeteswa msalabani, akafa kwa ajili ya dhambi zangu, akasema kabla sijakuumba nalikujua. Wewe hunijui jirani yangu. Gonga hapa. Hunijui, unanifahamu. Amen. Na alikujua.
Biblia inasema, ile sura ya 5, kabla sijakuumba katika tumbo,
Biblia inasema sura ya 5, kabla sijakuumba katika, twende kwa mifano. Simama. Unajua hawaelewi.
Oh yes.
Kabla sijakuumba
Nalikujua.
Mungu anajua kinachoenda kutokea hapa.
Oh yes.
Mshangilie Yesu. Usifiche. Kuna mtu anatamani ili akipata aende hivi. Usifiche, achia. Kabla sijakuumba. Hawaoni vizuri. Weka na hii hivi. Kabla sijakuumba nalikujua.
Nalikujua. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Na kabla hajatoka tumboni Aha. Kwa hiyo huyu kiumbe humu ndani ameshatakaswa kabla hajatoka. Mtu mmoja ananielewa aseme amen. Kuna mtu mmoja ananielewa aseme amen. Na alikutakasa. Na alikutakasa.
Oh yes.
Huyo mtoto atolewe kwenye kibodi.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka kuwa nabii Wa mataifa. Tunaenda kidogo kidogo. Sasa kabla hajaumbwa alijulikana. Na sasa kumbe alivyojulikana huku tumboni ameshapewa cheo ambacho wewe wa duniani hujui, unaanza kusumbuka na watoto wa watu. Huyu ameshapewa cheo kwamba ni nabii, na akawe hivyo katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Akawe nabii katika jina la Yesu. Watakaopigana vita zako wakamkute nabii anapigana katika jina la Yesu. Come on. Kakae. Ehe.
Niendelee?
Endelea.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka kuwa nabii Wa mataifa.
Ndipo niliposema,
Ndipo niliposema, Bwana wangu.
ah, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema.
Sikiliza. Weka tu alama, utaenda kama mtoto wa chekechea ili tuende salama. Akasema, ah. Sema ah.
Ah.
Sema ah.
Ah.
Yaani ukikuta mtu anakuambia ah, huyu mtu amekata tamaa. Haleluya. Huyu mtu ni kwamba anaona hichi kitu ni hakiwezekani. Kwa hiyo neno zuri ukiongea na mtu kasikia anakuambia ah, moja kwa moja unafahamu sentensi itakayofuata itakuwa ina ulakini ndani yake. Akasema ah, Bwana wangu.
Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Tazama, siwezi kusema, maana Mimi ni mtoto. Ndivyo ambavyo watu wanakosa baraka zao kwa kujidharau wenyewe. Amen.
Unaona kabisa kwamba hili jambo unapaswa kulifanya. Unasikia msukumo wa Mungu unakwambia huu mtaji wa shilingi 1000 unaweza ukaufanyia biashara. 1000 unaweza ukaenda pale kwenye mashamba ya mboga za majani ukanunua fungu la mboga la 1000 ukaligawa za 100 100 ukapata 2500. Lakini kwa sababu ya kujiona kwamba ile biashara ni ndogo, unasema na urembo huu nikauze mboga. Utachelewa sana. Mwambie jirani yako utachelewa sana. Akasema mimi ni kijana mdogo. Jinsi ambavyo unaona aibu kutembeza vitumbua kwamba wewe ni msichana mzuri, jinsi ambavyo unaona aibu kuuza chapati kwamba wewe ni handsome sana, utauzaje chapati lakini mfukoni huna hela? Utauzaje vitumbua mfukoni huna hela? Huku unaangalia watoto wenzako wanapendeza, wanawake wenzako wanapendeza. Na urembo huu nitauzaje vitumbua? Na urembo huu nitauzaje chapati? Yule mtumishi akasema, Bwana, siwezi kusema kwa maana mimi ni kijana mdogo. Kama vile Mungu ambavyo aliniita kwenye madhabahu ya Kitwana, ningekuwa mbishi ningemwambia Bwana, na urembo wangu nilionao nikapiga kelele Kitwana, Bwana haiwezekani. Lakini Bwana aliposema kwamba nenda Kitwana, nilimwambia Bwana, Kitwana tu, nipeleke hata kwenye taifa lingine, nipeleke hata nchi nyingine nitakwenda.
Come on, come on, come on, come on.
Acha mbali Kitwana, nipeleke Nairobi, nipeleke Rwanda, nipeleke Uganda.
Yeah.
Haitajalisha mimi ni mdogo, haitajalisha mimi ni maskini, ili mradi Mungu umenithibitisha, nitakwenda.
Amen. Hallelujah.
Kuna mtu mmoja ananielewa nyumbani mwa Bwana?
Amen, amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa hekaluni?
Amen, amen.
Kuna mtu mmoja anaelewa?
Amen, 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 amen.
Usimwambie Bwana kwamba hichi mimi sifanyi. Ndio maana tumekuwa na walokole wengi masikini. Ndio maana tumekuwa na makanisa yasiyoweza kutoa sadaka, kwa sababu wanapoambiwa na Bwana kwamba unaweza kufanya hichi, unamwambia Mungu hapana, mimi bado ni mrembo. Unamwambia Mungu hapana, siwezi mimi kufanya hivi. Unamwambia Mungu hapana, majirani watanionaje? Bora nife na umaskini. Utachelewa sana.
Declare, declare.
Utachelewa sana. Jifunze kusikia sauti ya Mungu hata pale kwenye udhaifu wa kibinadamu. Una 2000, ukisikia sauti na kusemesha, nunua robo kilo ya unga. Kanunue. Kaanga vichapati vidogo vidogo ambavyo watu watakucheka. Unajua kuna wakati mwingine watu wanatukatisha tamaa. Unatoka na vichapati. Mimi sijui kupika chapati, niwe mkweli. Chapati ina kona 12 kama shilingi 5 ya zamani. Kan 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 kan. Unazikaanga zimekaa kushoto, unatoka barabarani unakutana na swaiba wako anakucheka. Hii, chapati gani za hivyo? Anaposema chapati gani za hivyo, ataenda mwambie mwenzake, nenda ukaone vichapati anavyouza. Atakapokuja kuona vichapati, anakuja na hela ya kuonja vichapati, sio kuona vichapati. Umemsaidia kufanya matangazo yasiyo na malipo. Come on, kuna mtu ananielewa? Sio kila taarifa mbaya ukapigane. Sio kila taarifa mbaya ukaende kumsuta mtu. Sikiliza ule ujumbe anasemaje. Huyu amesuka, nakwambia amesukwa vibaya kwenye lile saluni la Maria. Unaenda kwenye saluni ya Maria kumwona huyo Maria msusi mbaya ni yupi? Umeenda na 1500 unatega kichwa. Haleluya. Matangazo mengine yana faida. Hata yakija kwa ubaya yana faida. Msitake kusikia habari njema tu. Habari njema tu sio zako, ni za Yesu Kristo. Habari zako zitakuja mbaya na njema. Hata kama utakuwa ni mtumishi wa Mungu wenye mafuta yaliyotiririka, utapewa majina mtaani, utaitwa majina mengi, lakini hao hao watakao kuita, ipo siku wataleta watoto wao. Mtumishi wa Mungu bandika mkono, come on. Mtumishi wa Mungu sema neno, come on. Mtumishi wa Mungu nifungue mapepo, come on. Mthibitishe Mungu wa kweli aliyekuita kumtumikia. Akasemaje?
Akasema, niendelee.
Yes.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto.
Lakini Bwana akaniambia usiseme Usiseme wewe ni mtoto. Usiseme wewe ni mrembo. Usiseme wewe ni handsome. Fanya kile kitu ambacho Mungu anataka ufanye kwenye maisha yako. Acha kujitazama. Hiyo sura sio yako. Huo urembo ulionao sio wako. Haya tumebandika, mimi sio mzungu ndugu yangu. Natokea hapo Uchagani tu. Nikivua hili nywele hapa, nina pilipili kama yako. Lakini inapokuja sauti ya Mungu inakutaka kufanya, fanya pasipo kuogopa. Fanya, usiogope wanasema nini. Ukiambiwa nenda barabarani kahubiri, nenda, usiogope.
Come on.
Kwa sababu aliyekuumba alikujua kabla baba yako na mama yako hawajakutana. Alijua ataishonga ipua iwe ndefu kwa kiasi kama hichi. Akajua kabisa atanipa lisauti linene ambalo nikiongea hata na mume wangu ndani haelewi kama ni mwanamke au ni mwanaume. Unapokea simu ya mtu unaambia hello, anakuambia naomba kuongea na mwenye simu, unamwambia ndo mimi. Nataka kuongea na huyo mama mwenye simu, unamwambia ndio mimi. Mungu ana kazi na hiyo sauti. Come on. Anaiweka nzito yenye mamlaka. Usiogope kutumika kwa kile alichokupa Mungu ni cha kwako.
Amen.
Jiamini.
Amen.
Akafanyaje?
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake.
Lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu utakaye kutuma kwake. Shangilie Yesu kwa makofi mengi. Laiti siku ambayo anawaza kuja kuweka huduma hapa, ningemwambia Bwana, watu wa Kitwana, Kitwana kabisa, Kitwana ambapo nilikuwa naenda na kapo barabarani na kunywa pombe, Kitwana ambapo nilikuwa napita na gari naambia washikaji chukua 5. Changamkia hiyo hapo mama. Napita mahali naambia kijana chukua hii hapa. Mungu unanihitaji huko, unanipeleka huko, wataniamini vipi? Unanipeleka huko, mimi nitaongea nao nini? Watu wa Kitwana, watu wa Kitwana wananijua, watu wa Kitwana wananifahamu. Mimi unanitumaje Kitwana? Kwa nini usinitume Sunge? Hawanijui Sunge. Mungu akaniambia Kitwana Center. Come on. Nikamwambia Mungu, hiyo center ndio hii ninayokuambia. Hata mimi machafuko yote niliyafanya hapo center, unanitumaje hapo center? Mungu hana maneno mengi, akarudia akaniambia, nimekuambia hapo center. Yupo mtu ananielewa imani mwa Bwana? Nikamwambia Mungu, pale center nikiangalia kuna fulani namjua nilikuwa nakunywa naye, kuna fulani namjua nilikuwa nakaa naye kwenye kiringi, kuna fulani namjua tulikuwa tunagongeana tano. Leo nitaenda kuambia nini watu wa Kitwana?
Come on.
Akaniambia nimekuambia hapo center, wale wote ambao walikuwa wanakuona ndio kondoo nitakao kupa. Juma, karibu nyumbani mwa Bwana. Ndio kondoo nitakao kupa.
Amen.
Watakaosikia habari zako wataingia kanisani ili kushuhudia wewe ndio yule kweli. Atakapoingia kanisani kushuhudia kama huyu ndio yule, anakutana na neno la Mungu linamwambia tulia kwenye kiti, kula neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Kula chuma hicho. Mwambie jirani yako kula chuma hicho. Yule mtumishi ambaye alikuwa anakunywa pombe pale, Mungu alijua kabla sijaingizwa tumboni mwa mama yangu, Mungu alijua nitapita wapi, nitafanya nini.
Oh yes.
Wengine waliniita mpaka majina ya kibondia, manake na ngumi zilikuwemo. Amen. Nilipewa majina na ngumi zilikuwemo. Lakini Mungu alitambua kwamba hiyo nguvu ulionayo, hiyo hiyo uliotumika nayo duniani, utarudi nayo kwangu mara 770,000.
Oh yes.
Utasimama uyaseme matendo makuu ya Mungu. Na Mungu alivyo wa ajabu, akaniambia naachia na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako.
Come on.
Akaniambia naachia na uzima ndani yako. Akaniambia ukawaponye watu wa Kitwana, ukawafungue watu wa Kitwana, ukakemee mizimu ya Kitwana. Nikamwambia na Baba, niko mbele zako Baba, fanya vile upendavyo, nitumie vile upendavyo.
Yes. Thank you, Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Nikamwambia, nikaenda kwenye kioo, nikapaka lipstiki, nikafunga mlango wangu watoto wasinione.
Nikakamata Biblia pale chumbani, kaanza kuimba, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, kweli sintarudi, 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 sintarudi. Ikaja sauti, hivi baba yako alivyo mkali, akikusikia? Baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama. Yule mpiga kinanda ameenda wapi? Yuko wapi yule mpiga kinanda? Niitieni hapa. Baba na mama wakibali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, kweli sintarudi, sintarudi, kweli sintarudi, sintarudi. Na sintaacha kuimba mpaka kinanda kimelia. Mshangilie Yesu tena. Kwa hiyo nikawa ninajiuliza, huu urembo wangu itakuwaje mimi kwenda kumtumikia Yesu? Nitaanza kuambiaje mimi watu wakitwana kwamba nimeitwa na Mungu? Nitaenda kuwatangaziaje kwamba nina nguvu ya Mungu? Nitaenda kuihubiri injili gani ikiwa neno la Mungu silijui? Wimbo ukaendelea tu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, kweli sintarudi, sintarudi. Wewe itikia sintarudi, sawa sawa, eh? Nikisema kweli mnasema sintarudi, sintarudi. Nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, kweli sintarudi,
Sitarudi,
kweli sintarudi, sintarudi. Nikajiuliza tena, sasa itakuwaje? Vipi kuhusu baba yangu na mama yangu walionizaa katika dhehebu fulani, tulipofundishwa tangia tuko watoto? Nitaenda kuambia nimekuwa nikawa na maamuzi yangu, mimi bado ni kijana mdogo, siwezi kumwambia baba yangu, siwezi kumfesi mama yangu, nitamwambiaje? Baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, kweli
sitarudi, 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 sitarudi.
kweli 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 Msalaba mbele,
dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma,
msalaba mbele, dunia nyuma, kweli
sitarudi, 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 sitarudi.
kweli
Baba na mama wakiniacha, Baba na mama wakiniacha, Baba na mama wakiniacha,
Oh yes. kweli
sitarudi, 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 sitarudi.
kweli Baada ya kumaliza kuimba kale kawimbo, Nikasimama nikajiangalia kwenye kioo, nikasema sasa ndo mtumishi wa Mungu nimesimama. Nasema pokea neema kwa jina la Yesu.
Yes.
Napokea neema kwa jina la Yesu.
Yes.
Pokea neema kwa jina la Yesu.
Yes, Father.
Wakati huo nilikuwa sikuambii wewe, nilikuwa naambia kioo. Hapakuwa na mtu alikuwa anaitikia kama ulivyoitikia. Kwa hiyo sikupata mtu wa kunitia moyo kwa sababu ilikuwa ni kioo. Lakini nilipomaliza nilijiona mtumishi mkubwa wa Mungu. Nikakaa kwenye kiti nikakunja nne, nikajiona tayari ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Tayari niliingia shambani mwa Kristo.
Hallelujah, glory to God.
Tayari nilianza kazi ya kumtumikia Mungu.
Hallelujah.
Akaendelea kusoma.
Akasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza ili kujenga na kupanda.
Akasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu, come on, na kuangamiza, ili kujenga Na kupanda.
Come on.
Ndio maana Mungu amenipanda kwenye madhabahu ya Kitwana ili kubomoa, kuharibu.
Hallelujah.